Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Martin Mbwana ni mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo. Hali ya Kariakoo kwa sasa hivi tangu asubuhi ilikuwa shwari kidogo, hapa imebadilika badilika, na imebadilika kwa sababu ni interest za watu wachache, ni maslahi binafsi ya watu. Mgomo huu tulianza jana na tulikutana na mkuu wa mkoa, tukazungumza naye. Mkuu wa mkoa alitusihi, akatuomba tusitishe mgomo, lakini wafanyabiashara walimkatalia, wakamwambia wanaomba kumwona rais. Bahati nzuri mama ni msikivu, au vyombo vyake vilimpelekea taarifa, akamwagiza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba aje aonane na sisi. Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja mchana, akatuita kwenye kikao chake cha ndani, tukamweleza kero zetu kuanzia saa 4, saa 5 asubuhi mpaka saa 9 jioni. Na baadaye tukamwomba Waziri Mkuu, naomba uende pale Kariakoo ukaongee na wafanyabiashara. Mheshimiwa Waziri Mkuu alikubali na alikuja akaongea na wafanyabiashara, akawaomba kwamba ameagizwa na Mheshimiwa Rais atatue kero za wafanyabiashara, anakwenda msibani, atarudi kesho, na akatuahidi kwamba kesho saa 4 asubuhi ataagiza mawaziri kutoka Dodoma waache bunge Dodoma, waje haraka kutatua matatizo ya wafanyabiashara. Na akasema Mama Samia amemwagiza kwamba akae na sisi atatue matatizo ya wafanyabiashara, alafu ataenda kumwomba tukutane naye.
Ndio, lakini wafanyabiashara bado wanaona kwamba hatua hizo zilizochukuliwa bado hazijawaridhisha na wanadai kwamba ni wanafanyiwa kama siasa. Wewe kama kiongozi wao una yapi ya kuzungumza?
Niliwakilisha kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ofisini kwake na hata kwenye mkutano tuliofanya, mkutano wa hadhara, na nikalitamka bayana kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania, hasa watumishi wake, wanatumia kauli za kusema viongozi wanapoagiza majukwani ni kauli za kisiasa, wapewe barua. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye mkutano wa ndani alimsimamisha kamishna kodi za ndani na akamuuliza barua iandikwe kwa nani, unataka barua kwa nani, kwa utaratibu upi? Na akatoa maelekezo kwamba tamko la Mheshimiwa Rais ni amri, tamko la makamu wa rais ni maagizo, na tamko la waziri mkuu ni maagizo. Kwa hiyo haistahili ukilisikia ile tamko udai barua. Ile ilikuwa ni dharau au ni fedheha kwa viongozi, na alitoa maagizo hayo jana. Sasa nashangaa wafanyabiashara kusema kwamba wamegoma kwa sababu hawana imani na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tumepaza sauti, Mheshimiwa Rais atusikie. Amemtuma mtendaji wake mkuu, mtendaji wake amefika. Ni dharura ya msiba tu iliyomfanya aende kuzika, na msiba ni ibada. Akatuomba fungueni maduka kumuonesha utii mama, alafu leo anakuja kesho Jumatatu, tutakutana asubuhi pale Jumatano, ana toglo tuyazungumze.
Kwa hiyo shida haiko kwa viongozi, ni kwa wafanyabiashara.
Shida sio kwa viongozi wala kwa wafanyabiashara, shida ni kikundi cha watu wajanja. Ndio maana niliagiza vyombo vya usalama vifanye kazi yake, kwa sababu hizi jumuiya wengine wanapata maslahi yao binafsi. Hizi jumuiya wanaziendesha kupitia migomo kama hivi, na wanapata nini? Manufaa yao. Kwa hiyo ni kikundi cha watu wachache wanaofaidika na huu mgomo kwa kuonyesha mambo mawili. Aidha, moja, serikali ya Mama Samia haisikilizi watu, au waziri mkuu hakuja kuongea na wafanyabiashara, au hajui kuongea na wafanyabiashara, kuonesha picha mbaya. Ni baadhi ya watu. Mimi ni mwenyekiti wao, nimekaa kwenye mkutano, nimeongea nao, wamekubali. Lakini wanapita watu chini chini kuhamasisha watu wafunge maduka, wafanye tofauti, ili tu kuleta picha mbaya kwa Mheshimiwa Rais. Sawa, unafunga maduka, Rais ameshamtuma mtendaji wake mkuu, bado hutaki, unataka kufunga maduka ili aje nani? Ningekuwa tujasikilizwa, ungesema sawa, ametusikiliza na ametuahidi atafanya kikao, alafu bado anasema maduka yafungwe, unataka nini?
Sawa. Je, mwenyekiti, labda hatua ni ipi hasa sasa kwa hawa ambao unasema ni kikundi cha watu ambao wanaangalia maslahi yao binafsi? Hatua ni ipi wewe kama kiongozi umeamua kuichukua juu yao?
Nimeagiza na nimewaomba, siwezi kuagiza vyombo vya usalama, nimewaomba vyombo vya usalama vifanye kazi yake. Mimi ni kiongozi ambayo nini?
Ambayo ni
Nimeomba vyombo vya usalama, mimi sio kiongozi wa serikali. Kwa hiyo nimeviomba vyombo vifanye kazi yake. Vikitaka ushirikiano kwangu Nitawapa ushirikiano wa 100%. Wafanyabiashara wapate amani, wafanyabiashara wafanye biashara kwa uhuru wao. Sasa ni wajibu wao, wao waangalie watafanyaje, wataingia wapi, watamhoji nani, watajua wenyewe. Ushirikiano wa 100% nitawapa.
Karibu.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Julius Michael Mari, ni dereva Masaki gerezani. Kutokana na huu mgomo ambao uliositishwa na uliofanywa na wafanyabiashara wa kufunga maduka eneo la Kariakoo, kwa sisi binafsi umetuathiri kwa namna moja, kwamba hatupati wala abiria kwa kile kiwango ambacho tulikuwa tunakitegemea. Wafanyabiashara wengi walikuwa wanakuja asubuhi wakitegemea wengine baada kwamba wangekuta labda maduka ya kufungwa, wakakuta maduka yamefungwa. Kwa hiyo kwa upande mmoja au mwingine, sisi wafanyabiashara wa magari yetu hapa tumekosa abiria wa kutosha. Ule mzunguko wetu wa siku zote umekuwa uko chini ya kiwango.
Na labda nini hasa ombi lako labda kwa mamlaka ambazo zinahusika kuhusiana na mgomo huu?
Ombi langu au ombi letu sisi binafsi, sisi wafanyabiashara wa magari hapa, kwamba wafanyabiashara hao waliosababisha mgomo wajaribu kukaa na vyombo husika. Hasa na jana tulimsikia waziri mkuu akijaribu kuongea nao, alifika maeneo haya, wajaribu kukubaliana naye ili wasitishe mgomo, waangalie yale maombi yao ya kwamba yatafanyiwa kazi kwa wakati gani. Na waziri mkuu aliwaahidi kwamba mnamo tarehe 17 atarudi tena ili ajaribu kuongea nao ili waweze kuafikiana mwafaka. Lakini kwa sasa hivi baadhi ya maduka tumeona mengine yamefungua na mengine bado hayajafungua mpaka sasa hivi. Kwa hiyo bado kuna changamoto ya upungufu wa abiria.
Katika mzunguko wako wa kila siku kabla ya mgomo, mlikuwa mnaweza kuingiza shilingi ngapi na jana ilikuwaje?
Sisi kwa kawaida katika mzunguko wangu mimi binafsi kwa kila siku tutazunguka tipu 8 kwa 16. Tulikuwa tuna uwezo wa kupata shilingi 210,000. Lakini kwa jana imetuathiri, tunapata mpaka 140,000 mpaka 130,000. Kwa hiyo imeshindwa hata kukidhi mahitaji yetu, hasa ikiwa ni hesabu za mabosi zimeenda chini ya kiwango.
Naitwa Abdulsalami, mimi ni mfanyabiashara katika mtaa wa Mafia ya Nyamwezi, nauza duka la spare. Kwa kweli biashara imetuathiri, tena imetuathiri sana, kwa sababu kama ambavyo wenyewe nimeona hali ilivyo tangu jana na mpaka sasa nimepita dukani moto, nimeona hali ilivyo. Kwa hiyo sisi wengine kuja kukaa tuko huku tu kuja kuangalia wenzetu wafanyabiashara wenzetu wanatupa katika mustakabali gani, tunafikia hatua gani mpaka sasa hivi.
Una duka la nini?
Mimi duka langu la spare leo tumelifunga.
Kwa nini umefunga?
Hata sababu lazima nifuatilie wenzangu ambavyo tumewekea muktadha ambao utatusaidia sisi wenyewe kwa biashara, kwa sababu huwezekani kwa wenzako wameamua kufanya hivi na nyinyi mnaamua kufanya hivi na kwa haileti tija yote ile. Umeona? Kwa sababu kama wenzako ni wasaliti.
Lakini kuna watu ambao wamefungua maduka, kwa mfano hawa nani za.
Hao hawajafungua, nilikuwa hawana pa kwenda tu. Wamekuja tu wamekaa tu hapo just kupiga piga story tu. Na mimi ndio naomba tufungue kupiga piga story tu. Hakuna mtu hata mmoja ambaye tangu asubuhi kafungua hapa kaja kununua kitu hapa duka. Mimi tangu saa 12 nipo Kariakoo. Na mimi najua kila kitu kilichopo hapa Kariakoo.
Kwa hiyo kama mimi mteja nitaka kuja kununua kitu hapa,
Hawezi kukuuzia kama hakujui. Labda kama mtu ambaye anamjua anaweza kumjia Yesu kwa sababu, lakini kumjua hawezi kukuuzia. Kwa sababu hii ni kama mtu umekaa bibi story hapa kufurahishana baraza, kupeana ngala kidogo, bana tufanyeni hivi, hali sio kwa hivi, fanyeni hivi.
wewe umefunga huku mjini, lakini kwa vile ambavyo unakuwa unatuma mizigo mikoani, vipi bado unaendelea kuwahudumia au ndio umefunga moja kwa moja mpaka?
Ndio limefunga moja kwa moja kwa sababu kuna watu wote walikuwa mikoani wanajua kama sasa biashara Kariakoo maduka yamefungwa. Kwa hiyo hakuna mtu mmoja. Mimi nilikuwa nina oda kibao hapa. Na oda kibao kimeshindwa kufunga oda sababu kila mtu anajua Kariakoo maduka amefungwa. Kwa hiyo kuna mgomo wa biashara na hali ikishakuwa biashara kama ile inakuwa ni ngumu na kwa huwezi kufanya lolote lile. Sasa hata mteja aliyoko Kongo, aliyoko Burundi, aliyoko Rwanda, akisikia Kariakoo kuna hivi, Dar es Salaam kuna hivi, ile oda yake kwa haitumi tena. Sasa tunaathirika sisi na hatuathiriki sisi pia, mpaka serikali pia inaathirika kwa sababu kodi ambazo wao walitarajia tuzipate wasio kuzipata. Mwisho wa siku tunaumia sisi, sisi tuna familia zetu, tuna watoto tunasomesha maskuli, mashule ya kulipia, na tuna kama nyumba kupanga tutalipia nini mwisho wa siku. Nafika hatua mtu deka makodi ambayo hata wewe mwenyewe yanakushinda kuyalipa. Umeona? Na kwa
Naam, kwa majina naitwa Uthmani, Othmani Karenga, ni mfanyabiashara wa katika soko hili la Kariakoo, lakini vile vile tunahusiana na masala ya kuuza dawa za kisuna au dawa za asili. Kwa kusema ukweli, kutokamana na sakata hili lililopo, leo hii tumekuja kufungua mida hii ya saa 5 hivi, lakini hali kama jinsi mnavyoiona sio salama kulingana na sakata lote ambalo linaloendelea. Na hatukufungua kwa maana ya kufungua, tumefungua tu kwa ajili ya kutoa huduma ndogo ndogo kwa wale watu ambao wanaokuja kwa matatizo mbalimbali ya kitiba, lakini hali halisi sio nzuri ukilinganisha na kabla ya sakata hili. Hali halisi ya kibiashara sio nzuri, sio nzuri kabisa, kwa sababu kama mnavyoona watu hakuna, kama mnavyoona watu hawapiti, na hali hii kwa hapa kwetu huwa haiko hivi, lakini nadhani tokea mmekuja hamuoni hata mtu akuja kuuliza kitu chochote kutokamana na sakata hili jinsi lilivyo. Na hii kiusema kweli ni kwamba na baadhi ya watu ambao ni wateja wetu kutokamana na vyombo vya habari jinsi wametangaziwa kwamba soko kule halijafunguliwa, ndio maana hata wao wanaona uvivu wa kuja huku Kariakoo kununua vitu. Kwa maana ni hayo tu, tunaiomba serikali tusaidie katika hili, kwa maana hili suala ni kubwa, hili suala lisichukuliwe kama ni suala la kisiasa, ni suala liko serious. Wanaoumia ni wale wanaotoka nchi za nje kuja kutafuta dawa, kuja kutafuta mahitaji hapa. Kwa hiyo watu wanakuja wanaikaa mahotelini, wanakuja wanaikaa hotelini siku 3, 4, 5 mpaka wiki, ili hizi huduma wasipozipata kwao inakuwa ni mtihani. Ndio.
In terms of mauzo siku za nyuma ambazo kabla ya sakata hili kama si mpaka saizi, yani
Yaani kiusema ukweli, katika mauzo kuanzia tulipofungua hii saa 5 hii hatujauza kitu chochote, wala yule kuja kuuliza kitu fulani hajapita mtu, hajapita mtu.
Lakini kipindi cha nyuma mida kama hii unakuwa.
Kipindi cha nyuma yani palikuwa na movement mkubwa kabla ya sakata hili, watu walikuwa wanapita, wanauliza, wananunua, lakini kwa sasa hivi hakuna mtu anayepita wala kuuliza.